Kura Chama cha Mapinduzi, hasa katika siku hii adhimu ya kufunga kampeni katika kata yetu ya Mondo. Namwombea kura Rais Magufuli, namwombea kura mbunge wetu Moni, na namwombea kura diwani wetu, kijana wetu, mwanenu Sambara, Comrade Ole. Hamjui tu huyu kijana ni mtu maarufu sana katika nchi hii, na najua mmemmisi sana. Twende tukahitimize wajibu wa kisheria kwa mujibu wa katiba yetu ya nchi, si ndio? Kila miaka 5 tunao uhuru wa kwenda kuchagua viongozi wetu, kazi ya kata, majimbo na nchi. Kwa hiyo kila kitendo unachoenda kukifanya ni haki yako ya kidemokrasia, haki yako ya lakini ni haki yako wewe, lakini imebeba dhamana ya watu wengi nyuma. Sasa Chama cha Mapinduzi ndio chama cha ukombozi. Ili mmepata hiyo haki yenu yenyewe ya kwenda kuchagua viongozi, ni Chama cha Mapinduzi ndio kilosababisha mpate hiyo. Alafu nashangaa kuna watu tu mnajua ashki majinuni. Mnawajua ashki majinuni? Wanasema nchi hii wanataka kutuletea uhuru. Uhuru wa mtu kutembea na mke wa mwenzake. Maana wazee wangu mpo hapa. Disemba 9 mwaka 61 Tanzania tulipata nini? Kila mwaka tunasherehekea nini kwenye tarehe hiyo? Si uhuru. Sasa wanataka kuleta uhuru wa gani huo? CCM oye! Lakini pamoja na kuleta uhuru, Chama cha Mapinduzi kupitia serikali zake 5 ambazo mpaka leo zimeweza kushika madaraka zimekuwa zikihangaika na changamoto, matatizo na kuwaletea Watanzania maendeleo. Jipigieni makofi kwa hilo. Ndio maana ikifika kipindi cha kuomba ridhaa kwa kifua mbele, sisi kazi yetu ni kusema utekelezaji wa ilani unaomalizika na kuyaeleza yale makubwa na mengi zaidi ambayo tunategemea kuyafanya kwenye ilani tunayo inadi. CCM oye! Tuko kwenye awamu ya 5. Awamu ya Nyerere nyie mnajua, pamoja na kukomboa nchi, lakini yako mengi aliyoyafanya. Akaja Mzee Mwinyi kwenye awamu ya pili, yako mengi aliyoyafanya, ikiwemo kuleta uhuru wa demokrasia na kuruhusu vyama vingi. Wazee wangu mpo na vijana ambao tulikuwa na bahati ya kuwepo kipindi hicho. Tanzania ilipiga kura ili kuruhusu ama kukataa vyama vingi. Uongo kweli? Wengi walikataa. 26% ndio ilitaka, 74% ilikataa. Lakini serikali iliyokuwepo kipindi hicho ilikuwa ni ya chama kimoja. Chama gani? Wakasema tuwape wachache tuwanyime wengi. Uongo kweli? Sasa hata hao ambao wanawafanya watambe ni sisi wazazi wao, CCM. Sasa mtoto akiwa anakuchezea nywele ataanza za kichwani, atakuja kwenye ndevu, atashuka kwenye kidevu, atachezea nywele, atakuja kwenye kope, atakuja kwenye nyusi, atachezea nini mustachi, ataenda kwenye ndevu, atakuja za kifuani huko chini. Akifika tunamruhusu? Tunamkataza? CCM oye! Sasa tunasema tunawaacha waseme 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 waseme, lakini huko wanapotaka kupachokoza, hasa kwenye uvunjifu wa amani, hatutowaruhusu. CCM oye! Tupo kwenye, nilisema Mzee Mwinyi kubwa lilifanya hilo kwenye awamu yake, akaja Mzee Mkapa, Mungu amrehemu, mzee wa uwazi na ukweli, akaja kijana wetu Kikwete, mzee wa ari mpya.
Mpya, kasi mpya. Sasa hivi tuko na nani? Miaka yake mitano Magufuli amefanya mengi, hasa kwa sisi wana Dodoma. Uongo ukweli? Tukianza kuyasema hapa muda wa neki utaisha, tutakuwa tumevunja kanuni. Uongo kweli? Lakini kubwa kuliko ni la kutimiza ndoto ya Mwalimu Nyerere kuifanya Dodoma kuwa makao makuu ya serikali. Mpigieni makofi Magufuli. Ilikuwepo kwenye ilani ya uchaguzi 2015 2020 kwamba serikali ya awamu ya tano kupitia bunge itaenda kupitisha sheria ambayo itatambua Dodoma kama makao makuu ya serikali. Sheria imepita haijapita? Kunti alisusa, hakuhusika kwenye kupitisha hiyo sheria, alikuwa bana anapiga vyombo. CCM oye! Ni wabunge watulivu wa Chama cha Mapinduzi, akiwepo mbunge wenu mstaafu Mkamia, mzee wa Simba. Ndio kosa tu analokosea kushabikia Simba. Angekuwa shabiki wa Yanga inawezekana angerudi. CCM oye! Leo hii mji wa serikali upo pale Mtumba, haupo? Juzi nimepokea mgeni nyumbani kwangu, nikamuuliza mzee, umekuja kufanya nini Dodoma? Bwana, nina makaratasi yangu hapa, nimekuja ili nikagongee muhuri Wizara ya Mambo ya Nje. Hebu angalia mambo haya. Mtu ametoka wapi? Dar es Salaam. Kaja wapi? Huko zamani yako mambo ambayo yanaweza kutekelezwa na serikali ya kijiji. Yakishindikana unaenda serikali ya kata. Ikishindikana unaenda serikali ya wilaya. Yakishindikana unaenda serikali ya mkoa. Kama ni mazito ina maana lazima yakamalizia wizarani. Nauli kutoka hapa mpaka Dar es Salaam ni shilingi ngapi? Kwenda na kurudi na kuwa shilingi ngapi? Hujalala, huna ndugu, inabidi ulale guest. Uongo kweli? Haujala, haujatumia nauli za ndani hapa na pale. Sasa wengine flyover hatuzijui, inabidi uvushwe na mtu unamlipa. CCM oye! Sasa hivi kutoka hapa mpaka Dodoma mjini shilingi ngapi? Na lami Magufuli ameimalizia hapo, magari ya kumwaga. Uongo ukweli? Sasa hapo ni faida ni hasara? Hapo yuko Shiki Majununi anakwambia okay, kwa serikali kuhamia Dodoma mmefaidika nini wanachemba? Mchekeni mwambie wewe uko nyuma sana. CCM oye! Sekta ya afya yako makubwa yamefanyika na sisi kama wanachemba ni mashahidi. Mheshimiwa Rais ameingia madarakani, amekuta hospitali 77 za wilaya. Yeye mwenyewe kwa kipindi cha miaka 5 amejenga hospitali 71. Mwana ni Magufuli huyo. Kakuta hospitali ngapi? Kwenye awamu 4. Miaka yake 5 ya kwanza amejenga hospitali ngapi? Chemba tuna hospitali ya wilaya hatuna? Tunayo hatuna? Tumekosa kituo cha afya kwa ajili ya connection ya hapa Mondo. Uongo kweli? Tumekosa kituo cha afya kwa nini? Connection. CCM oye! Bajeti ya madawa imezidi kuongezeka. Imebaki kuwa ni utashi sasa wa hawa viongozi tulioweka chini. Ni kiongozi gani anajali maslahi ya wananchi wake baada ya wajibu wa serikali kuu kutimizwa? Sasa hapa Mondo tulikosea, tutarudia tena. Sekta ya elimu, mwanaume Magufuli ameingia madarakani akasema sasa hivi watoto wanyonge, watoto wa maskini wanasoma bure kuanzia chekechea mpaka kidato cha 4 wanasoma wasomi. Hakuna ada wala michango. Michango kama ipo ni hiari, ulazimishwe. Zamani ilikuwa mchango ni lazima, usipotoa mtoto anarudishwa. Uongo kweli? Wanarudishwa siku hizi? Nani kama Magufuli kwenye elimu? Hilo tu tukilisema kwa kweli. Zipo nchi zilizoendelea kuliko sisi. Jirani zetu tu Kenya, nendeni hapo, wenyewe wanashangaa Magufuli amewezaje? Na tunavyosema elimu bure sio bure. Anatenga zaidi ya bilioni 21 kila mwezi. Kwenye miaka 5 ametumia zaidi ya trilioni 1.1.
Kwa ajili ya kupeleka watoto wenu wakasome. Mtamnyima kura Magufuli? Mtamnyima kura Magufuli? Ninamfahamu mimi. Wanaleta sera za kibaguzi. Za nini? Jana mimi kuna kata moja wilaya Bahi huko Ibiwa, kijana anayegombea pale ni Mhaya na anamwaga kigogo kweli kweli. Nani asiyejua wilaya hii ya Chemba na Kondoa ni kitu kimoja jamani? Uongo kweli? Hii si mipaka tu ya kiserikali, tunaanza kubaguana kwamba huyu sio kwetu. Kiongozi gani hatujampa mamlaka anaanza kutubagua? Ina maana kisha shinda sisi Wagogo ambao tunaishi Chemba hatatuhudumia? Sisi Wamasai tunaoishi huko Chemba hatatuhudumia? Hatujampa uongozi anatubagua. Tukimpa waogope sana madalali wa uongozi. Alikuwa wapi siku zote? Na hapo alikuwa anajua kabisa anautaka ubunge wa jimbo. Hakufanya kitu. Anakuja kuwadanganya na 5,000 5,000 hizo na kununua kahawa, alafu unataka mumpe ubunge. Atarudi huyo? Atarudi huyo mkishampa? CCM oye! Na uzuri bwana, mimi kwa kumtanguliza Mungu mbele, maana uzuri wa chama chetu hatuna ubaguzi wa Mungu, tunamwamini Mwenyezi kwa dini hizo. Kwa kumtanguliza Mungu mbele, Kaka Sambala utashinda, Diamond atashinda, Magufuli ndo atashinda kwa kishindo, kwa kihistoria, kwa sababu huko nilikotoka wamenipa jina Yohana Mbatizaji. Siwezi kukanyaga kwenye kata bila watu kurudi kuunga mkono juhudi. Nimepokea sijapokea? Nimepokea sijapokea? Nani anaweza mziki wa Dogo Janja? Na wampelekee taarifa yeye mwenyewe, kila akimpelekea taarifa ninapopita ananipigia simu. Mdogo wangu unanimaliza, huyo kunti wangu unanimaliza. Namwambia dada, tatizo unawadanganya wanachemba. Mimi nimeingia mwenyewe nimeingia kwenye ubunge tayari tajiri, alhamdulillah. Sina shida. Mimi nataka kuleta maendeleo kwenye mkoa ambao umeniletea mama yangu mimi. Mara Mzaramo ule alihangaika nchi nzima, lakini Urangini huko aka fall in love. Wadala oye! Ng'ara kina mama ng'ara. Mtoto wa Kirangi ndio hivyo bwana. Maana tunaangalia dini, tunaangalia koo zilizo bora. Na mnajua mmeambiwa ukoo wangu hapo mashallah, tangu zamani. CCM oye! Kwa wajomba zangu huku na uchungu nako. Hata mimi wakati nagombea wako watu walitaka kuleta ubaguzi. Huyu Mkonongo Mzaramo anakujaje huku? Lakini miaka 5 wameona mziki wangu. Hakujawahi kuwa na mbunge viti maalum aliyoleta maendeleo kama mimi katika mkoa huu. Nasema ukweli. Kwa mti wenye matunda siku zote ndio unaopigwa. Hatukujibu kwa sababu tunakuogopa. Unaleta sumu, na sumu dawa yake ni nini? Ni maziwa, hakuna chochote. Ndio ni maana tunasema mtoto unamruhusu aanze kichwani, ashuke kwenye kope, ashuke kwenye sharubu, ashuke kwenye ndevu, kifuani unamwangalia angalia. Akifika kifuani kama we mtoto, akifika pale kwenyewe pale unampiga na kibao. CCM oye! Sasa kwa Mondo mnataka kufika 15 mlikuwa kifuani kidogo. Sasa huko mnakofika safari hatuwezi kuwaruhusu. Tumekosa hii miaka 5 ya Magufuli, tunataka Mondo ibadilike. Mkimleta Sambala kituo cha afya kinakuja, ndeni mbuzi mnitunze. Lazima tuchomekee hapo kidogo. Lami ipo kwenye ilani inatandazwa hapa. CCM oye! Na naomba kwa wingi mkampokee rais kesho, kama ni Bicha ama ni Chemba. Mumpe nguvu mbunge wenu mwanaume ambaye anasema hajui kuongea. Kwa maneno machache atamwambia rais wanachemba wanataka lami, ataleta. Kama kuna vitongoji havina umeme utafika mkimleta Sambala. Mimi nilikuwa makamu mwenyekiti wa kamati ya nishati na madini. Huyo mbunge alikuwa viti maalum anasema alishindwa kufanya Chochote. Kule Dodoma mjini kisasa ana hoteli mradi wa zaidi milioni 200. Kama anawapenda wanachemba, kwa nini ile hoteli asijenge Chemba? Singeleta ajira kwa wanachemba? Singeleta ajira kwa kina mama na vijana wa Chemba? Na kule alikuwa kupeleka umeme kwenye ile hoteli. Alinipigia mimi kama makamu mwenyekiti, nikampigia meneja wa TANESCO mkoa akapeleka umeme. Ulishindwa kumpeleka nyumbani kwake, ataweza kuleta Chemba? Ataweza kuleta Chemba? Kina mama mnahitaji mikopo. Serikali ya awamu ya 5 tayari. Huko zamani zile 10% zilikuwa ni sera. Ameingia Magufuli kabadilisha kutoka sera, sasa hivi ni sheria. Mkurugenzi atake asitake lazima atenge. Baada ya kutengwa ni diwani ndio lazima apambane ili zije kwenye kata yake. Mlileta diwani anayesusa, saa ngapi atawatetea? Mleteni Sambala kina mama, vijana na watu wenye mahitaji maalum, mpate mikopo, mfanye kazi. Sisi ni wakulima wajasiriamali, uongo ukweli? Tunachotaka serikali tuwezeshe. Mkimleta Sambala